Mwami Evans Waso Wekesa, Bukusu wa Bungoma, Moses Wetangula.
Ah, nimeenda.
Mambo ndaongelea ya kwanza ni kusema poleni sana kwa ndugu zetu ambao wamefariki kwa janga ambalo limetupata sehemu ya Kanduyi kule Bungoma. Vile mnajua kuna jengo ambalo lilikuwa linajengwa na former governor wa Bungoma Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, na serikali ya kaunti ya Bungoma ilikuja kusema hilo jengo limejengwa karibu na stadium na ilipomolewa, lakini haikupomolewa yote, na wananchi kwa sababu ya njaa wakaingia hapo kuanza kukatakata chuma. Na asubuhi ya leo nimepata habari mimi kama mheshimiwa the upcoming MCA Luhya Bwake Ward, nikapewa information kwamba hilo jengo liliporomoka na watu wamefariki. Na ningependa kuhimiza watu wangu, watu wa Bungoma, sisi tuko Nairobi kutafuta, na ukiona umefinywa sana na nyumbani unaweza kuja Nairobi utafute na utasaidika.
Kufanya nini? Kufanya nini? Kama Nairobi hii mumeharibu kila kitu. Wacha kudanganya watu, wacha watu wakule ugali nyumbani.
Ameshindwa.
Na okay, caution. Watu wangu wa Bungoma, huku Nairobi maji ndio inaua watu.
Enda kwa point.
Maji inateremka na inateremka na watu, na nashukuru Mungu kwetu maji haiendi na watu.
Na kwa nini wewe hujakufa na maji?
Na hilo jengo ambalo limeporomoka limeua watu pia. Ni janga kama hii janga zingine. Ningeomba serikali ya Bungoma County isimame na wale wamepoteza maisha, na pia iweze kuwa caution watu wajihusishe na vitu kama hizo.
Mwambie pigia wana media asante.
Asanteni sana. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Mjukuu wa Bunduki.
Pigia wana media asante.
Asante sana. Nzuri sana.
Hapa.
Very good.